Dozen Selection.
Yo, time ya Get to Know ya Dozen Selection. Mimi ni JP Mchizi Kichizi, najua uko tayari kuweza kuenjoy ile kinoma noma uso bana. E bana, aliyekuwa mbunge wa Mikumi na baadaye kujiita mbunge wa binadamu na wanyama, Mheshimiwa Professor Jay Joseph Haule, ni kwamba ameweza kuwataarifu mashabiki zake, na leo kupitia Get to Know kwa mara ya kwanza utasikia kuweza kujua nini ambacho kinaendelea kuhusiana baada ya yeye kuwa mbunge, au sio bana. Amesema kwamba watu wasimuwazie tena kwenye swala la kuwa mbunge, ila ni kwamba ndoto yake kubwa sasa hivi ni kuwa rais. Unaonaje hiyo kitu imekaaje hapo kwake? Professor Jay sasa hivi mpango wake ni kwamba hataki kuwa tena kuwa mbunge, sasa hivi anahitaji kuwa rais wa Tanzania kwa mwaka 2025. Kupitia Get to Know time hii hapa anazungumzia mchongo.
Ndoto ni ndoto tu mzee. Unaweza ukaamka ukasema kesho nitakota makopo, kesho kingine. Mimi najiona mbali sana. Watu wananiuliza kama nitakuwa mbunge tena nigombee 2025. Ninahakikishia sifikirii ubunge tu peke yake. Sababu hata ubunge hapa niko nao. Watu wa Mikumi sasa hivi wana changamoto zao, wananipigia simu 100%. Na wanaamini kabisa mimi ni mwakilishi mzuri na ni sauti ya watu wa Mikumi. Ndoto yangu inaniambia kwamba lazima nifikirie mbali zaidi. Na niwaambie hata vijana wengine lazima wafikirie mbali sana. Nafikiria kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku zijazo. Ni kujiamini tu na kuona kuna mapungufu mawili matatu ya kuitengeneza Tanzania. Kuwa mbunge yenyewe ni mwakilishi mkubwa sana. Lakini kuwa rais pia ni kitu kikubwa sana kwa sababu unatakiwa kufikiria vitu vya ndani na nje. Na rais ana wasaidizi wake. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi. Rais sio kila kitu kwenye nchi. Ana watu wasaidizi, ana washauri, ana watu wengine. Kwa hiyo yeyote anaweza kufanya. Ni washauri hata vijana. Kina Kabila walikuwa rais wa Kongo akiwa mdogo kama ambavyo vijana wengi hawajui. Miaka 40, miaka 41, 42. Kwa hiyo yote anaweza akawa kama unafikisha miaka 40 na vitu vingine kama hivyo. Mapungufu makubwa kabisa ambayo nayaona kwa sasa ni umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa, tunahitaji kuunganisha watu wote wa vyama vyote kwenye maamuzi yote na kwenye mambo yote. Yaani watu wa chama tawala na wapinzani wakae pamoja kwanza. Cha pili, demokrasia. Vyombo vya habari, mimi najua kabisa kuna vitu nitasema hapa mtazima kamera. Mnatakiwa kuwa huru. Vyombo vya habari viwe huru na vitu vingine, lakini demokrasia pia ikae katika mtu, wananchi wachague watu wanaowataka wenyewe, sio watu waamulie watu gani wanataka kuwachagulia. Vitu kama hivyo ni vitu vya pesa, lakini ni vitu vikubwa sana.